Shem, nakusikiliza.
Unajua Shem, kwanza samahani kwa kupotezea muda wako. Kuna mambo nataka niongee na wewe.
Mambo gani?
Shem, unajua mimi na mwenzangu tulikosana kidogo. Sasa akachukua maamuzi ya kutaka kuondoka nyumbani. Na namuomba arudi nyumbani, anakataa, anasema kwamba niongee na wewe.
Aliondoka au ulimfukuza? Maana aliniambia kwamba umemfukuza na umemwambia aende nyumbani akapumzike. Hivi Shem, ulivyomuoa mdogo wangu tena mke wa pili, Ulihisi kwamba hana ndugu, hana wazazi, hana kwao? Ni kweli Zai hana wazazi, lakini mi dada yake nipo. Hauwezi ukawa unamwonea mdogo wangu. Yaani ananielezea kila kitu, unamuumiza sana. Mdogo wangu alikupenda mpaka akaamua kusacrifice na kuolewa mke wa pili, lakini ulivyokuwa una haya we mzee, hata hajakaa sana ukamwongezea mke wa tatu na wa nne juu. Tena huyo mke wako wa nne ni rafiki yake Zai kindakindaki. Ulivyokuwa una haya ukatembea naye mpaka ukaamua kumuoa, na bado sasa hivi unataka kuongeza mke wa tano na unamfukuza mdogo wangu, hawezi kurudi kwako. Kwanza uendani naye,
Lakini mimi simaanishi hivyo. Unajua kabisa mimi nampenda Zai sana.
na yeye anakupenda pia, ila huna heshima, huna adabu, hujui utu, hujui mapenzi, hujui kupenda. Unamuumiza tu mdogo wangu wewe, unampotezea muda, umemharibia maisha yake. Yaani kweli we mzee, nilikuona wewe ni wa maana, mwenye busara, labda unaweza ukampa mdogo wangu maisha, lakini ndo kwanza unamuongezea wanawake. Zai hawezi kurudi kwako. Mimi ndo dada yake na nimeshaamua. Kwanza Zai wa nini? Wewe una wanawake wengine? Una mke wako mkubwa, una mke wako sijui wa tatu, una mke wako wa nne na unataka kuongeza watano. Badala ya Zai ongeza mwanamke wa tano. Zai hawezi kurudi kwako.
Lakini wewe huwezi kumpangia mdogo wako namna hiyo. Unajua mimi nampenda Zai.
Unampenda au unamtumia we mzee? Zai bado ni msichana mdogo, ana malengo yake, lakini hujatimiza hata moja. Umeenda umemweka nyumbani kwako. Unachoweza kufanya ni kumuongezea wanawake kila kukicha. Umemfanyia nini Zai wewe? Au unafikiri mimi dada yake siyajui hayo? Oh. Ongea. Unaongea nini kama vile umekabwa? Umemfanya nini Zai wewe? Eti nataka Zai arudi, arudi kufanya nini? Zai hawezi kurudi kwako. Labda mimi sio dada yake. Tena siku nyingine kwa unaniita sehemu kama hizi chip chip, uwe unajiangalia sana wewe mzee. Muone kwanza una haya. Mwanahamisi, we Mwanahamisi, huku jikoni umeshafanya usafi? Umefanya usafi kweli huku? Ndiyo wifi, nimeshafanya usafi mbona. Ndiyo wifi, nimeshafanya usafi mbona. Usafi gani? Kuna mavumbi namna hii, usafi gani? Yaani nimeingia jikoni nimepiga machache kidogo niwe mwenda wazimu. Ndo usafi gani huo? Wewe si mtu wa kakaangu wewe. Sasa nataka nikwambie, kakaangu hajawahi kuwa mwanamke mchafu kama wewe. Mmekuja tu ndani hata mwezi kufanya usafi. He? Wifi, ni maneno gani unayeniambia? Kwani hapa mimi si mke? Kwani mimi ni mfanyakazi? Unaweza pia mwenyewe ukafanya usafi. Niliambiwa mimi nitakukuta humu ndani. Mwanahamisi, Mwanahamisi limbukeni. Mwenye mdomo mrefu mchafu. Unanijibu hivyo mimi? Wewe unataka kuolewa?
Umefuata nini hapa kula? Umefuata kula? Hapo umefuata ndoa. Inabidi ufanye kazi. Umetaka ndoa wewe? Nimefuata mapenzi, lakini sio mfanya kazi. Nafanya kazi kwa ajili ya mume wangu, lakini sio watubaki. We ni wifi tu, mpita njia, na sio mume wangu. Huwezi kunipangia majukumu ya humu ndani. Nafanya ninavyojisikia mimi. Kama unaona sio pasafi, unaweza ukafanya wewe. Wewe si mwanamke au? Koma kunijibu hivyo mimi siku nyingine. Muulize huyo mume wako mimi ni nani. Yaani huna hata haya. Ina maana kwa kuna mna watu wazima eh? Muone kwanza. Shefu